Isaiah 52. Isaiah 52 mstari wa kwanza kwa dakika chache tulizo nazo hapa. I'm excited about what God is about to do in the mighty name of Jesus Christ. Isaiah 52, maandiko inasema amka, amka ujivike nguo zako e Sayuni. Kuna mtu jina lake tunalitoa Zayuni, tunaweka jina la mtu hapo. Amka, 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 ujivike nguo zako e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako tena asiyetahiriwa wala aliye najisi. Verse 2 inasema hivi ya kwamba jikung'ute mavumbi uondoke, jikung'ute mavumbi uondoke, uketi e Yerusalemu, jifungue vifungo vya shingo yako, e binti Zayuni uliyefungwa. My God, I pray. Let's stop there because of time. Lakini nataka nikuonyeshe mambo machache hapa. Tunapovuka 2026, jana Mungu alinituma jana nikuambie, samehe waliokukosea, tuvuke na mioyo iliyo safi mbele zake Bwana. After all, hata baada ya wao kukukosea na kukuita majina, Mungu amekuonyesha ako pamoja na wewe, amekubeba, mwaka umeisha. Glory be to God. Bwana amekusaidia alivyosaidia Yusufu, na mwaka ndio huo umeisha. Na leo Mungu amenituma nikuambie kuna mavumbi mpendwa, tusivuke nayo 2026. Oh yes, kuna vumbi ya kujikung'uta. Kiingereza inasema shake yourself from the dust, arise and sit down. O Jerusalem, loose yourself from the bands of thy neck, O captive daughter of Zion. Amka ujivike nguvu zako. Mpendwa, tunapoenda 2026, kuna vumbi ya 2025 ambayo Mungu anataka tujikung'ute, yaani tutumie Kiswahili rahisi, tujipigapige vumbi. Direct translation ya lugha ya mama, tujipigapige vumbi ambayo imetupata 2026. Maana katika safari unapotembelea katika barabara iliyo ya vumbi, kuna vumbi itapata nguo zako, na pengine unaenda kuingia town ama unaenda kuingia kwa ofisi. Unapokaribia kwa ofisi, unajipigapiga ile vumbi, unajikunguta ile mavumbi, ili kwamba unapoingia kwenye ofisi unaingia ukiwa smarter. Hakuna mtu anajua kama umetokea kwa vumbi. Wengine upiga chenga hapo nyuma ya ofisi, unapanguza viatu po kidogo, unaingia ni kana kwamba wewe haujaonana na vumbi. Yani ukifika pale kwa ofisi, watu wengine wako na tu washroom hapo karibu na ofisi, ambao wanapitia hapo kando, wanajiangalia uso, wanajitoatoa uso, vumbi iliyo kwenye uso, wanajitengeneza nywele kidogo, kwa sababu kuna ofisi wanaenda kuingia. Yule mtu ambaye uingia kwa hiyo ofisi after 5 minutes hawezi ambiwa ya kwamba huyu mtu alipitia kwenye barabara ya vumbi. Kwa sababu gani? Yule mtu alipokaribia ofisi alijiondoa vumbi iliyokuwa juu yake, kwa sababu kuna vumbi haikubaliki kwa ofisi. Oh yes. Kuna vumbi haitakubalika uingie nayo. Kama unakaa pale front office ya kwamba kila mtu akiingia wewe ndio wa kwanza kuonekana, kuna vumbi haikubaliwi pale. Yani kuna vile unastahili kukaa unapokuwa pale kwa front office. Kumbuka ya kwamba sisi ndio reflection ya Yesu. We are the reflection of Christ. We are here to show people that this is what God looks like. This is what the people who know their God look like. We reflect the glory of Christ unto men. We reflect the glory of God unto people. Na ndio maana 2026, I came here to tell you, my sister, my brother, mavumbi uliobeba ya 2025 lazima uinuke na ujikung'ute hiyo vumbi na useme naingia 2026 bila vumbi yoyote kwa nguo zangu. Natangazia kuna mtu.
Mtu ananisikia siku ya leo, kuna vumbi hautaingia nayo 2026. Kuna makosa uliofanya 2025. I came to tell you, jikung'ute hayo mavumbi ya regrets katika maisha yako. Kuna mtu kusonga mbele inakuwa ngumu, ni kwa sababu saa yote mawazo yako inakumbuka makosa uliyoyafanya 2022, makosa uliyoyafanya 2020, makosa uliyoyafanya 2019, kiasi kwamba ukijaribu hata kuanza biashara unakumbuka vile ulianza ingine ikakwama, unasema hapana, mimi sitaki kuanza tena. The Bible says in Luke chapter number 5 ya kwamba Yesu amekuta Peter wamejaribu kuvua samaki usiku mzima na hawajapata chochote. Hata Yesu anapoambia Peter, rusheni nyavu zenu hapa, Peter anamwambia Jesus, oh Jesus, tumekuwa hapa usiku mzima. I came here to tell you, God is not interested with your past. God is interested with your future. Oh my God, I came here to tell you, Mungu hakukuweka jicho nyuma ya kichwa, kumaanisha God and no intention of you keeping on looking behind. God put both of your eyes in front, ili kwamba uende ukitazama mbele. Nimekuja leo kuambia mtu anayenisikia kwamba mpendwa, kuna mambo ya 2025 tunajikunguta mavumbi, failures za 2025, makosa tuliyofanya 2025, tunajikunguta hii mavumbi, tunaingia 2026 as if we never sinned. The Bible says when we were yet sinners, Jesus died for us. Ametufanya kuwa viumbe vipya. Wengine makosa unayobeba ni ya ile uhusiano wako ambao ulifanya ujinga ujinga na ikavunjika 2019. Yani mpaka leo hautaki jambo lolote linahusu anything, unakumbuka makosa ya 2019. Mungu amenituma nikuambie, as you enter into a great time of harvest, lazima ujikungute mavumbi danda, lazima ujikungute mavumbi ya mistakes and the trespasses ambazo ulifanya 2025, failures za 2025, blunders za 2025, you cannot go with them into 2026. Yesu anaangalia Peter, anamwambia Peter, rusha nyavu zako. Peter anamwambia Jesus, we have been here throughout the night and we caught nothing. Yesu amekaa tu amemwangalia Peter kwa sababu Peter ako na historia ya usiku vile kulivyokuwa. Nimekuja nitangazie mtu hapa, kuna historia ambayo sio nzuri, ambayo hauna haja ya kuibeba, inaishi saa yote ikikukumbusha ya makosa uliyoyafanya, ya failures ulizofanya, blunders ulizofanya ukioa, yani kiasi kwamba mpaka leo unajiangalia, unajiuliza, mimi ni mjinga aina gani? I came to tell you, jikung'ute mavumbi my brother, jikung'ute vumbi ya 2025 ili kwamba ukapate kufunguka macho na ukaone kilicho mbele yako cha 2026 in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Kuna mambo umebeba, kuna mambo umefanya, kuna mambo yamekukuta 2025 ambayo ukitembea nayo yatakuwa ni mzigo kwako. Kuna vitu ambazo usitembee nazo my brother. Mungu anaita Ibrahimu, anamwambia Abraham, wewe Ibrahimu, wacha kila kitu, wacha watu wenu, wacha mambo yenu, wacha vitu zenu, unifuate Ibrahimu, nitakupeleka katika nchi ambayo mimi mwenyewe nimekuandalia. Lakini Ibrahimu alipojiangalia akauliza, na naendaje peke yangu? Naendaje peke yangu? Akachukua Lutu mtoto wa ndugu yake akamwambia, let's move together. We know the story of Abraham and Lot. Kama kuna mtu aligeuka kuwa mwiba kwa maisha ya Ibrahimu, ni Lutu. Mimi ninajua ndani ya roho yangu, wakati Lutu alianza kubishana, Ibrahimu alikuwa anakaa anauliza, na huyu jamaa nilikuwa nabeba wa nini?
Nilikuwa napeleka wapi huyu mtu? Yaani mimi nimemwambia twende. Ibrahimu akikaa anakumbuka zile siku Mungu alimzungumzia, alimwambia Ibrahimu, enda peke yako. Yaani Ibrahimu anaanza kusema, mimi ndio nilijibebesha hii mzigo, mimi ndio nilifanya nikaingia kwa hii shinda. Kuna mtu ako hapo ninavyoongea ya kwamba mimi ndio nilijiingiza kwa hii matatizo. Wakati wote shetani anakukumbusha makosa uliyofanya, anakuambia this is your own making, this is your own making, you are in this on your own. Ibrahimu, our father of faith, alikuwa hapo mpendwa, na ndio maana Isaya anasema remember the rock from which you are hewn. Maana tuna lessons za kusoma kutoka kwa baba yetu Ibrahimu. Maandiko inasema, naamini Ibrahimu akiwa pale anaanza kujiuliza, huyu mtu nilibeba wa nini? Hii decision nilifanya kwa sababu gani? Anajilaumu mwenyewe, anasema I wish I knew, singebebana na huyu jamaa. Lakini Lutu yuko pale pamoja naye. But the Bible says and they came, na Lutu akaletana juu wafanyikazi wake na wa Ibrahimu, wakaanza mabishano, ikawa haivumiliki tena. Ibrahimu akasema today is today, God has opened a door for me. My father, my God, Mungu amenifungulia mlango, ingawaje nilifanya makosa ya kumbeba. Leo Mungu amenifungulia mlango wa kuachana na huyu jamaa. Hey, my father, thank God is that the 1st of December 2025, kuna mlango wa 2026 Mungu ametufungulia mpendwa, tunapoingia katika mwaka mpya. I pray for you. Akina Lutu tunaachana na wao leo katika jina la Yesu Kristo. Wale tuliobeba katika maisha yetu na wamekuwa ni vikwazo zetu za kuendelea. Thank God it was 2025. As we get into 2026, kuna mtu naombea kwa jina la Yesu. May God give you new connections in the mighty name of Jesus Christ. Maana kuna akina Lutu ukiendelea kuwabeba hakuna mahali utafika, my brother, my sister. Abrahamu akamwambia Lota, today is today. Mimi nataka sasa, kwa sababu umetembea na mimi, umetajirika, umeinuliwa, sasa wewe chagua njia utakayoienda. I believe the greatest day of Abraham was the day Lot agreed to go. Ah, my father. The day Lot agreed to leave, ninaamini was the happiest day of Abraham. Abraham said, I have another chance to correct the mistake that I did. Ah, my God. Thank God that we are beginning a new year. You have a chance, my sister, my brother, to correct the mistakes that you made as we enter the 2025. God has opened for you another opportunity to begin afresh, to correct the mistakes that you did in 2025. As we enter 2026, we are seeing the things of the past are left behind with us, but the Lord our God, we are marching with him into 2026. Mungu amenituma nikuambie mpendwa, jikung'ute mavumbi usiku wa leo, jipigapige nguo zako vumbi, panguza viatu zako my brother. Umetembelea katika njia zisizofaa. You have an opportunity to turn your life around tonight. Umeniambia askofu, mimi nimefanya mambo ambayo sio mazuri 2025. God has opened another opportunity for you. Thank God you never died in 2025. Thank God you are alive 2025. As we cross 2026, it is another opportunity God is opening for you. Maandiko inasema inuka na ujikung'ute mavumbi, maana ndani yako hakutaingia tena mchafu asiyetahiriwa. Kumbuka ya kwamba kulingana na Torati, in the Jews custom, kusema mtu hajatahiriwa ni kusema ya kwamba hana agano lolote na Mungu, ya kwamba hajaingia katika agano na Mungu, na yule ambaye ni najisi. I pray for you as we enter 2026, Maisha yako. May God connect you with the right people. I am also praying for myself. May God connect me with the right people. 2026, watu wa kututekia advantage tunaachana na wao 2025. May God connect you and connect me with the right people 2026 in the mighty name of Jesus Christ. Mpendwa, unaweza ishi maisha but you are the beneficiary. Yani wewe kazi yako, you are getting nothing out of that relationship, but you are just releasing. I am praying 2026, may God connect us with the right people 2026 in the mighty name of Jesus Christ. Nazungumza na mtu anayenisikia, unaniambia askofu, people have taken advantage of me in 2025. I used everything I had. They took advantage of my knowledge. They took advantage of my wisdom. They took advantage of my strength. They took advantage of my beauty. They took advantage of what I have. I am here to tell you today, I am believing God as we close 2026, may God hook up you with the right people of your life. Watu ambao kuinuliwa kwako ni sherehe kwao. I say watu ambao kubarikiwa kwako ni furaha kwa maisha yao. Oh my Father, my God, may God bring to you the right people in the mighty name of Jesus. May God hook you up with the people who hold your hands and not the people who bring down your hands. People who hold your vision. Unaposema niko na maono fulani, watu ambao watashikilia hiyo maono wakisema this woman and this man has heard from God, we are part of this vision. We are getting connected into this vision. I pray for you. Watu walio najisi, watu walio wachafu, watu wasiokutakia mema, nasema 2026 hawataingia kwako. Nasema hawataingia kwako in the mighty name of Jesus Christ. Watu wasiokutakia mema hawataingia kwako in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Maandiko inasema ya kwamba jikung'ute hayo mavumbi, mpendwa, jikung'ute hayo mavumbi. You have lost your everything. Thinking that you're in the right place. You have wasted your ear thinking that you're in the right place. Oh, my Father, my God, jikung'ute hayo mavumbi. Kuna mavumbi hatuingii nayo, mavumbi ya majuto, mavumbi ya kuuliza how foolish I was, mavumbi ya I want you to hear this, ya kwamba may you count every mistake you did in 2025 as a lesson learned. I say may you count every mistake as a lesson learned in the mighty name of Jesus Christ. Niliambiwa mtu aliyetengeneza balbu ya stima alijaribu 999 times, balbu ikiwa anaweka kwa moto inaungua. On the 1000 times ndio alitengeneza balbu ikawaka, na akaulizwa na mtu mmoja, kwa nini haukujiuzuru? Why didn't you give up all these times? Akasema hizo mara 999 I was learning how the bulb cannot work. My Father, my God, nilikuwa ninajifunza ni njia gani bulb ya stima haitaweza kufanya kazi. So it kept me moving. When I did it the 800 time, nilijua ya kwamba these 800 ways a bulb shall not work. Ndio maana mpaka siku ya leo utengeneze stima ya maji utaweka bulb, utengeneze stima ya sola utaweka bulb, utengeneze stima ya aina yoyote utaweka bulb. Kwa sababu gani? Huyu mtu mambo aliyofail, mara aliyoshindwa kuyatengeneza bulb ilikuwa ni lesson. He knows how a bulb can fail. I pray for somebody today. Every mistake you did in 2025, I say let it be a school for you. You now know. I say you now know. Dada, you now know. My brother, you now know. Yani sasa kuna kitu unajua. You now know You now know who are the right people. You now know who are your friends and who are not your friends. You now know who can help you serve God and who will not help you serve God. You now know ni nani mnaweza tembea naye katika njia hii ya wokovu. Now you know. Now you know. I say now you know ni nani aliye tayari kukushika mkono na anayefurahi kuona jamii yako, kazi yako na huduma yako ikiendelea. Mchungaji, now you know. Now you know. Now you know. May you take every failure, every mistake of 2025, may you take it as a lesson. Mungu akasema, jikung'ute mavumbi na uinuke na uketi, ujifungue vifungo vya shingo yako. Sharaba. Jifungue vifungo. Kumbuka Mungu, I mean Isaac, alipokuta ya kwamba amepeana baraka kwa Yakobo instead of Esau. This is Genesis chapter number 27. Akakuta ya kwamba zile baraka zilikuwa za Esau zimeenda na Yakobo, na Esau akalia, akamuuliza baba, kwani ulikuwa na baraka moja peke yake? Hata mimi ni bariki. Maandiko inasema baada ya Esau kulia na kulia, baba alimwambia maneno mazito, you shall be going there, the hand of your brother shall be against you. In verse number 40 akamwambia hiyo nira ambayo ndugu yako Yakobo atakuwa ameweka juu ya mabega yako, akamwambia Esau, utakapochoka na hiyo nira ya ndugu yako utaivunja kutoka kwa mabega yako. Nani huyu naambia usiku wa leo, nira uliobeba 2025 unaivunja usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kuna nira tulizobeba ambazo tunavunja leo. Maandiko inasema jifungue hizo vifungo ndanda, jifungue hizo zifungo, jifungue hizo vifungo ambazo zimekufunga. Hizo vifungo huwezi kuendelea. Unakumbuka mambo uliyoyafanya, hizo vifungo ya vitu ulizofanyiwa na watu. Fulani hakunisaidia, mimi siwezi kusaidika. Vifungo uliofungwa nazo, I came to pray for somebody today. Jifungue hizo vifungo in the mighty name of Jesus Christ. Hizo vifungo uliobeba za kusema unajua mimi siwezi kufanikiwa, ni vile sikusoma vizuri. I pray for you, break off those yokes today in the mighty name of Jesus Christ. Yani unapokaa tu unakumbuka tu vile ambavyo uliitwa mtu wa bure na ile madharau imeingia ndani ya roho yako. Nataka nikuambie mpendwa, waliita Yesu mtoto wa kahaba, Yesu akaendelea. Waliita Yesu anayetoa mapepo kwa nguvu za pepo mkubwa Beelzebub, Yesu akaendelea. Mimi nimekuja nikuambie mpendwa, jikungute hayo mavumbi. Jikungute hayo mavumbi uweze kusonga mbele. Ujikungute hayo mavumbi, haya mavumbi yaliyokufunga, ya unapopitia mahali unaona ni kana kwamba kila mtu anakuona. Unajua mara nyingi ukiwa na kakitu mahali, ukipita mahali unaona kama kila mtu anakuona. Hata stain ikiwa kwa nguo yako mahali, hata ukipita tu uona watu wamekuangalia, unasema sasa wameona, sasa wameona, kwa sababu kuna kakitu kako kwa nguo yako, kwa sababu kuna kitu ambacho kimeshika nguo yako. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, mpendwa, jikungute mavumbi ya 2025. Oh my Father, my God, nini hii imeshika maisha yako kiasi kwamba unapojaribu kukanyanga hatua mbele unakumbuka mambo uliyoyafanya. Unapojaribu kusonga mbele unakumbuka the other many times that you failed. Unapojaribu kuendelea, maandiko inasema rise, awake and put on your strength. My sister, jivike nguvu. Jivike nguvu.
Inuka na useme, this is not where I am stopping. Jivike nguvu. Put on the full armor of God, the armor of faith, the armor of prayer, the armor of the word of God. What has the word of God is spoken about you? A righteous man may fall 7 times, but the Lord will pick him up again. What has the word is spoken about your life? Do not gloat over me, O my enemy. Even if I sit in darkness, the Lord will be my strength. What has the word of the Lord is spoken concerning you is that those who are the tail shall become the end, and those who are the last shall become the first. What has the word of God is spoken about you? Sing, O you that is barren, sing, O you that is barren, for you shall bring forth many children, more than that who has a husband. What has the word of God spoken about you? Instead of shame, there shall be double honor over your life. I came here to say to you, my brother, my sister, remember what God has spoken to you. Put on the full armor of God. Shake yourself and rise up in the mighty name of Jesus Christ. Shake yourself from every dust and rise up and begin to march forward. As we march into 2026, we are saying put the best foot forward in the mighty name of Jesus Christ. I say put the best foot forward. Give it all yourself in the mighty name of Jesus. Your vision will come to pass. On Sunday, we shall be dedicating our visions to God at the church. I will be praying for people ambao wanasema, askofu, this is my vision for 2026. Nimeambia watu kanisani, as we return on Sunday, njoo na maono yako umeandika, because the Bible says write your vision and let he who runs run with it. We are dedicating our visions unto God, and we are saying what I have seen I shall possess. Oh my God, what I have seen in 2026 I shall possess in the mighty name of Jesus. May God bless you, God keep you, God prosper you. Jikung'ute mavumbi ya 2025. Jikung'ute hayo mavumbi. Let us move forward into 2026 tukisema ya kwamba Mungu aliyenifikisha umbali huu, ah my God, I'm getting into a season of divine harvest in the mighty name of Jesus Christ. Kuna Mungu aliyekusaidia, amekuweka hai mpaka leo kwa sababu hajachoka na wewe. Unaniambia, askofu, nimefanya makosa mengi sana. Nasema kwako, Mungu hajachoka na wewe. Na pengine uko kule mbali sana, unaniambia, askofu, nikikusikia tena kwa redio ama kwa Facebook itakuwa ni next year, na sitaki kuvuka mwaka huu nikiwa vile nilivyo. Nataka kuuvuka na Yesu. Mimi nataka umpokee Yesu. Give him Jesus your life. Let him become the Lord of your life. Let Jesus guide you as we get into 2026. Wacha nuru ya Kristo ikuangazie as we march on to new year. Mahali pote ulipo, let Jesus enter your life by the believing of your heart and the confession of your mouth. You receive Christ in your life as the Lord and Savior, and you march with him, him being your leader, being your hand, and being the Lord over your life. Sema nami, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mwaka huu wa 2025. Ingawaje sijakutenda yaliyo mema, Mungu umeruhusu niishi. Leo ninatubu dhambi zangu za mwaka wa 2025 na kurudi nyuma mbele zako Yesu. Naomba unisamehe, uliandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Ninapoingia 2026, naingia nikiwa kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo.